Nawaita hapa kwa sababu nataka kuchukua likizo ya miezi 2 hadi miezi 3. Nimefanya kazi zaidi ya miaka 2 mpaka 3. Kuna muda hadi nakosa usingizi, akili yangu inachoka. Hivyo kampuni itakuwa chini ya uangalizi wenu. Abu kama HR wa kampuni, majukumu yote ya wafanyakazi kiutendaji yako chini yako, maana wewe ndio ulisimamia kuanzia ajira zao mpaka vyeti vyao. Mhasibu, isije ikasemekana au ikatoka fedha yoyote ile bila kukaa kikao cha bodi, hata awe anaumwa kiasi gani, isitoke hata senti 5 bila kukaa kikao cha bodi. Catherine, nahitaji mikataba yote ya kampuni ipitie kwa mwanasheria mkuu wa kampuni. Asije akatokea mtu yoyote yule mmezoeana au amekuzoea akataka kupita kona kona kwenye kampuni. Madhara yote atakayotokea utadili nayo wewe. Hivyo hivyo kwa HR, mhasibu, Saulo, ulinzi wote wa vifaa na mali za kampuni uko chini yako. Nisisikie kuna kitu kimepungua, labda kiongezeke. Ninawaamini sana. Mnaweza kuendelea na majukumu yenu.
Penzi, penzi la muuza mboga. Penzi, penzi la muuza mboga. Penzi, penzi la muuza mboga.
Kazi umepata, kazi umepata. Tena nikikuangalia na wewe muonekano wako mama, kazi umepata. Lakini sharti la kwanza, usafi. Yaani usafi hapa ndo habari iliyobaki, kuanzia wewe mpaka mazingira ya humu ndani. Haitakiwi nzi wala mambo mengine. Alafu shoga yangu nikikuangalia sasa, ako karangi kako na hizo nyama, na mimi nitavitendea haki. Si unaona hii migahawa huku nje, hiyo migahawa yote huko. Shoga yangu, hapa tupo kwenye mashindano huko na hapa, mimi sitaki kulaza chakula. Ndio maana nilivyokuona tu na muonekano wako huu, nikajua hapa mtu nimepata. Hapa haitakiwi tulaze chakula, hizo nyama inabidi uzitendee tu haki. Mama, zitembeze, nyumbulika, mtoto wa kike. Tumeelewana? Halafu cheka na wateja, kuwa mkarimu na wateja. Mambo ya kuwa wateja wakifika hapa, mama wewe umenuna, utasema askari wa zamu, hayo siyataki, siyataki kabisa. Hapa ni furaha kwenda mbele, wateja wakija kuwa mkarimu, ongea nao vizuri, mambo mengine sitaki. We mama, sura yako hiyo inatosha tu kuwa pesa humu ndani. Kwa hiyo mimi siwezi sema mengi leo, nitahudumia, yani leo nitahudumia mimi, ila wewe utakaa pale kwenye masufuria. Kuna kipimo mo kwenye sufuria la chakula, hicho kipimo kikijaa mpaka juu ni 2000, wali nyama 2500, kikiwa mfuto 1500. Hakuna wale wabuku hapa mjini hapa, hivyo tu. Leo nitahudumia mimi, uone mama mwanamke anavyonyumbulika, anavyotembeza nyama yake mjini. So unaenda unatembea, utasema askari kafukuzwa kule jeshini. Hapa mwanamke anatakiwa atembee kama mwanamke. Nyumbulika, mtoto wa kike, chakula kitaisha, tutapata hela zetu, utalipa hela yako. Sasa tembea kama askari wa zamu dada. Hapa tutasoma maandishi bila kuyaangalia. Sawa mami, naamini umenielewa. Kwa hiyo sasa hivi utaenda jikoni, leo nitahudumia mimi. Mama, jikoni.
Asia, huko umeenda masaa yote. Hapa kuna chakula na ugali nimeivisha. Kwa ukienda unaenda mazima. Unategemea chakula kitaisha saa ngapi? Eh? Kwa hiyo unajisikia raha, wenzetu wanauza, sisi tunakuja kucheza hapa. Eh? Naomba nisikilize. Sawa. Tunalaza chakula ndani ya siku 3 hizi. Sote tunalaza. Sasa labda nianze kukukata hela ndio utajisikia vizuri. Kuanzia leo ukienda huko kucheza, sababu najua unaenda kucheza kuna kada na wanaume huko unapiga story, wenzetu wanauza mpaka wanamaliza, sisi bado tupo. Sasa kuanzia sasa na kukata elfu hizi chakula kikibaki.
Aisha. Aisha. Vipi, hali gani lakini?
Niko sawa.
Uko sawa? Umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka huko kwa kina Abdalla kupata vyombo.
Sasa Aisha, hebu naomba unisikize kwa makini, sawa? Ujue pale mimi mgawani kwenu pale nashindwa kuongea na wewe. Angalau hata leo umepita hapa. Kwanza mimi hapa ndo napoishi. Umeshanielewa? Kwa hiyo muda wote unakaribishwa. Na sasa hivi nataka nianzishe utaratibu mmoja. Chakula wewe unaletea hapa. Sawa? Lakini pia lingine Aisha, vipi kuhusu jibu langu? Unajua Aisha, mimi nakupenda sana. Kiukweli sijaona mwanamke katika wanawake. Hakika nakwambia. Tafadhali naomba unielewe basi.
Kakaangu, kama ukiniambia masuala ya kuhusu biashara, ukiniambia chochote kile nitakubali, lakini kuhusu masuala ya mahusiano sitaki.
Kama tatizo ni pesa mama, mimi nitakupa pesa. Kwani pale unalipa shilingi? Shika kwanza hivi. Chukua Aisha. Aisha, hii huu ni upendo, najaribu kukuonyesha ni kwa namna gani moyo wangu unasema. Nakupenda Aisha.
Nimeshasema sitaki. Kuhusu masuala ya biashara ni sawa, lakini kuhusu masuala ya mahusiano nimeshakataa, nimekwambia sitaki.
Kwa hiyo unanikataa, si ndio maana yake? Yaani pamoja na kujishusha kote unanikataa. Hivi unajua mimi nimefanya kazi pale, nimeanza kula pale muda gani? Na kuna wanawake wangapi nimekutana nao pale mgawani mpaka nikakuona wewe. Na nafanya yote haya kwa upendo. Na ninaelewa pale mwisho wa siku utaingia katika makundi tu. Sasa hivi unanikataa mimi, ambaye nimekuja vizuri na nimekueleza nia yangu ya dhati. Lakini najua wewe utaangukia kwenye mikono mibaya. Wewe unafikiri ni mfanyakazi wa kwanza kufanya kazi pale? Wewe umeshakuja wadela kibao pale. Mimi nakupenda, nataka kubadilisha maisha yako. Wewe unashindwa kunielewa.
Kakaangu, kama una lingine la kuongea ni sawa, lakini kuhusu masuala ya mahusiano nimeshasema sitaki.
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Nisikilize wewe mjinga wewe. Unaelewa wewe? Wewe unanichukulia mimi kolo sana, si ndio maana yake? Nenda bwana kwenda wewe. Na wanawake wako kibao, hapa nikwambie kitu kimoja wewe. Na nakwambia hivi, pale mimi nimekula miaka karibu 7 pale. Utaondoka wewe. Wameshakuja wanawake kibao na wameondoka pale. Wewe unanichukuliaje mimi? Muangalie kile kiuno chake kile. Unanichukulia poa sana eti.
Tena umeenda kwa mabwana zako wameshindwa kulipia kile chakula chako kwa sababu kwa hapa. Unasemaje na kuuliza?
Tena chakula na leo. Nilifikiri umeenda kule kwa mabwana zako kujibebisha ili wale kwako. Kumbe unaenda kujitongezesha bure. Naomba unisikilize. Tena naomba unisikie kwa makini. Sawa? Sitaki samahani, sitaki nini. Ninachokiomba ni hichi chakula. Hichi chakula. Usikilipe. Sawa? Na utakila wewe mwenyewe. Sijui kesho au jioni, mimi nataka pesa tu. Unanisikia? Unanisikiliza? Nimemaliza. Sitaki nikusikie chochote kama kulalamika, kwa sababu kawaida yako nikikunyima pesa unaenda kumshukia zako. Kaninyima hela, kanifanye ole wako. Huu ni upumbavu wako mwenyewe na ujinga wako mwenyewe.
Lulu, yaani kiukweli hakuna siku mmenikera na nina hasira kama leo. Mimi nimeanza kula. Si unanielewa? Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Lakini leo nimekuwa ni mtu ambaye navunjiwa heshima mbele ya macho yako. Naagiza bado vyakula vinakuwa sijui vina mchanga, sijui vinapitia mchanga, sijui inakuwaje. Hili swala limekaaje? Au kwa sababu silipi kwa wakati? Ni kwa sababu silipi kwa wakati. Hawa wadada sijui unawaokota wapi rafiki yangu? Mdada akileti kwa wakati, bado chakula kinakuja, anakupikia. Nimekuwa mbwa nakuuliza. Sasa nisikilize bwana. Najua hili vuguvugu lote ni kwa sababu unadai shilingi 2000. 2000 yako hii hapa, shika. Angalia. Hii. Siwezi kuvumilia ujinga.
Jamani, kwani mimi na wewe tushawahi kugombana hata siku moja?
Hapana, haiwezekani kwa sababu nakuwa unanifanyia mambo ya kihanangwa.
Hapana, naomba unisikilize basi. Sio hivyo. Kwani shida
Nisikilize. Huyu dada ndio sijui unanielewa? Analeta chakula, anakuja kunihudumia kama anahudumia vile, yaani kama anahudumia si anafahamu mimi uwepo wangu hapa, nimekuwa hapa kwa muda gani?
Naomba basi, nakuomba. Naomba unisikilize. Usichoke kuja kula hapa. Mimi na wewe hatujawahi kukoseana, nadhani hilo unajua. Au mimi nishakukosea hata siku moja?
Hujawahi kunikosea, lakini hawa wadada unaowaleta sasa hivi kiukweli watakufukuzia wateja. Yaani nimeanza kula hapa toka mgao unaanzishwa.
Sawa.
Lakini sasa hivi huduma zimebadilika.
Naomba unisikilize kidogo. Mimi nitaongea naye. Yaani kama shida ni huyu binti, mimi nitaongea naye, nitamkanya hiyo tabia ya kipumbavu aiache. Na asije akanifukuzia wateja wangu wa maana mimi.
Umeleta wadada wangapi?
Ndio, nimeleta wengi tu.
Ulishaona hata siku moja mimi nainua kinywa changu na kueleza maneno nayokuambia? Maana huyu dada hafai. Si umenipata?
Nimekupata na nimekuelewa pia. Mimi nitakaa naye chini, nitamweka chini, nizungumze naye. Haya yote hatayarudia tena.
Hilo ni juu yako. Si unaelewa? Hilo ni juu yako na biashara yako. Lakini kama ni 2000 yako nimeshakulipa, sitaki wanangu. Na kama utaendelea kuwa naye huyu dada, nakwambia kabisa wazi wazi atakufukuzia wateja. Mimi ni mteja wa siku nyingi, nimeanza kula hapa muda mrefu.
Basi nakuomba usichoke.
Hapana, haiwezekani. Sasa nitoe mimi mwenyewe, bado nije nile chakula nisihudumiwe kwa wakati. Haya yanakuwa ni mambo gani? Si ufala, kaa na mgahawa wako.
Aisha, naomba unisikize kwa makini. Najua unaipenda sana kazi ya mama ntilie, lakini kazi unaifanya hauendani nayo wewe, na pesa hata unaolipwa sidhani kama inakidhi mahitaji yako. Mimi nahitaji nikusaidie uwe mke wangu. Achana na hizo kazi za kutembea barabarani, sijui na vumbi hili. Unaharibu na uzuri wako, unauharibu.
Mudi, ningefurahi sana kama ungekuwa mteja wangu tu wa kawaida. Tungeendelea kucheka na kuongea vizuri na nikaendelea kukuhudumia chakula kama nilivyozoea. Mimi nafanya biashara ya chakula, siuzi mwili wangu.
Angalia kazi unafanya kwenye hii kampuni. Mimi na pesa Aisha, na hela, yaani nitakufanya ubadilike zaidi ya hapo ulipo. Achana na kupigwa vumbi mtoto wa kike. Eh? Hebu nikubalie ukae nyumbani kwenye ule mjengo.
Achana na hayo mambo. Sasa hivi angalia, sasa hivi unafika pale unakutana na bosi wako anaanza kukudhalilisha mbele za wateja. Wewe unajisikiaje? Wakati ule una uwezo kukaa ndani, ukaishi vizuri, ukapika na kupakua tena kwa kujipangia mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Mimi nakupenda Aisha.
Mudi, sihitaji uendelee kuongea tena. Asante.
Oh, oh, hayana simulizi mapenzi, hayana serikali mapenzi,
Ibra mpenzi wangu, unajua yani leo nimevurugwa sana. Nimetoka kule kazini, bosi hajanilipa hela, na kama unavyojua nyumbani baba, mama, wadogo zangu wananitegemea mimi. Nilikuwa naomba unisaidie 2000 kama unayo, ili nikanunue hata viazi tuchemshe tule.
Hivi unajisikia unapozungumza? Sasa hebu labda nikuulize kitu kimoja. Kama umeshindwa kulinda kibarua chako ambacho kinaweza kukuingizia 2,000 kila siku, wewe unaweza kuwa mama bora kweli na kulinda familia? Eh? Nilikutafutia kazi pale, nikajua utafanya kazi katika hali ya kujitoa na kujituma, lakini badala yake naona sasa umeenda kuchezea kazi. Eh? Kwa nini unashindwa kuiga mfano wa yule binti ambaye yuko pale jirani kwenye mgahawa wenu? Binti anajitoa, binti anajituma, na yule ndio wife material. Sasa mimi plani zangu ni kuja kufungua banda kubwa la chakula. Sio, unanielewa? Sasa kama umeshindwa kulinda hata kibarua ambacho kinakuingizia 2,000, wewe unaweza kulinda familia? Unaweza kulea wewe? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Ninahitaji wife material. Hebu iga basi mifano ya wanawake wenzio. Eh? Unashindwa kufanya kama Aisha pale ndani. Aisha anajituma, binti anajitoa, binti mzuri, binti ananyumbulika. Nisikilize. Pesa ninayo, sio kana kwamba sina hela. Lakini mara 10 hii pesa nikampe Aisha. Binti ambaye anajitoa kwenye kazi na anajituma, anatuhudumia wateja wake vizuri. Hanywi hata soda. Umeshindwa kulinda kweli kile kibarua?
Huko unapoenda sasa, mpenzi wangu, ni kunidhalilisha. Unajua fika mimi na mategemezi mawili, wewe na bosi. Sasa wewe ukinikana, unadhani nani atanisaidia?
Nisikilize. Sina muda wa kupoteza. Sijui unipata. In fact pesa ninayo. Lakini siwezi kutoa pesa yangu mimi nikaukabidhi tu wewe bure. Ulilalamikia unataka kazi. Nikaongea na yule mama jirani pale, ukapata kazi. Sasa hizi unakuja kuniambia tena umemchukua yule mama. Wewe ni mwanamke sampuli gani? Sina muda wa kupoteza. Kwa kuwa kazi nimekutafutia na umeshaichezea, basi hakuna jeuri yako. Mimi sina muda wa kukaa kila wakati. Wewe unakuwa nikikupeleka huku unaharibu, nikikupeleka huku unaharibu. Wewe mwenyewe ni shahidi, nimekufungulia biashara ngapi? Mpaka mwisho mama nimeona kwamba okay, biashara ambayo inaweza ikakufaa wewe ni bora ukaajiriwe. Huko nako kwenye kuajiriwa umeenda umechezea kibarua.
Lakini kumbuka mpenzi wangu, huyo wewe unaomsifia ndio alioniharibia mimi kazi.
Kwa sababu anajituma. Hata wewe ungekuwa unajituma kwenye kazi, nafikiri kila mtu angekuwa anakufanikia. Tena naomba hili jambo tuliweke sawa kabisa. Hilo jina la mpenzi kuanzia leo sitaki kulisikia. Kwa sababu mimi nataka wife material. Nataka mwanamke ambaye atajua namna gani anamhandle mwanaume, namna gani analea familia. Sasa kama umeshindwa tu kulinda kibarua ambacho kinakuingizia pesa kwa siku ili uweze kulea familia yako, unaweza kulea watoto wangu wewe? Unaweza kuchunga nyumba wewe? Naomba tuishie hapa. Na ukiniona popote sitaki mazoea. Umeelewa sijui?
Hayana simulizi mapenzi, hayana serikali mapenzi, yanaumiza mapenzi.
Nimepita hapa kuja kuangalia kama kibanda kimefungwa. Maana nimeambiwa kibanda mmefunga siku hizi hamuuzi chakula hapa.
Nini?
Sasa lini mimi na wewe tuitaniana kwenye masuala ya ukweli? Hivi unavyoona nimetoka kula kule kwa Mama Shabani. Nikasema wacha nipite pale kwa Lu nikaangalie kweli wamefunga ile banda hauzi chakula. Lakini nashangaa nakuta banda liko wazi.
Yaani embu acha masiara yako. Unachoongea unamaanisha au labda masiara yako kama kawaida?
Lini nilikutania?
Tena hao watu unaofanya nao kazi kuwa nao makini sana. Sasa jiulize kama mimi kaniambia kwamba banda limefungwa, unajua kawaambia watu wangapi?
We Mudi unanijua vizuri mimi. Sijai kufunga banda mimi hata siku hiyo, hata niwe naumwa nitatafuta hata mtu anisimamizie hapa, kwa sababu hii banda hii mimi ndo kula yangu. Hii sehemu mimi ndo inaniweka mjini, inanifanya nivae, nikiumwa nihudumiwe, kila kitu kupitia hapa baba. Haya, mimi nafunga fungaje hilo banda labda? Kibanda sintokuja kufunga labda nife.
Na leo hela imekukosa hii. Nimetoka kula kwa mama Shabani, nimepita zangu nimeenda. Sasa mimi nikutanie ili iweje sasa?
Hapa sintoacha kuuza chakula labda niumwe. Nimelala ndani na mtajua nikiumwa mimi. Lakini eti hivi hivi tu nafunga kibanda wapi na wapi? Wewe usijisikie vibaya kwa ulichoambiwa, nisamee mimi bure. Karibu kula chakula hapa muda wote, chakula kipo na unajua mapishi yangu baba.
Ah, basi sawa. Ila kuwa makini sana wasaidizi wako unaofanya nao kazi.
Basi poa, lakini usinichoke.
Ah, haina shida, tuko pamoja.
Haya poa. We Aisha. Aisha! Ah, we mkuja wewe. Hivi wewe una shida gani wewe mwanamke? Wewe ni wakwenda kuwatangazia wateja wangu mimi nimefunga banda. Haya, nile kwako wewe. Nile wapi mimi kama nawaambia watu nimefunga banda mimi niwauzie nani? Niuzie nguruwe sasa humu ndani. Hivi wewe una shida gani wewe mwanamke? Nimekukaribisha kwa wema hapa lakini wewe hubebeki wewe. Si nikutukane nini wewe, sijui kuchambia wewe ni mwanamke mwenzangu, wewe hujui changamoto za maisha wewe. Laiti kama ungekuwa unajua usingeyafanya haya yote. Haya, yule wa kwanza kusema kakutaka kimapenzi. Labda mimi mwenyewe nikachukulia labda kweli ni changamoto za wanaume kukutaka, labda umemkataa ndo akaja kusema. Haya, huyu wa pili naye amekutaka mama. Wewe ni mzuri wa dunia sasa, si ndio? Sasa ulipofanya kazi leo, siku ya leo inatosha mama. Shika buku yako, beba kilicho chako, save. Nimekuchoka.
Oh, oh, hayana simulizi mapenzi, hayana silikali mapenzi, yanaumiza mapenzi. Penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga. Hivi unajua siri ya moyo we? Hivi unajua nahifadhi mangapi? Hivi unajua siri ya moyo we? Hivi unajua umebeba mangapi? Alitaka penzi lako akapitia mengi akaumizwa, ila moyo wake ulilizwa, kateswa na mapenzi. Akapitia mengi mikata ya mapenzi, akaumizwa kishenzi na kuteswa teswa na mapenzi. Penzi, penzi la muuza mboga, penzi, penzi la muuza mboga.